Blackchair. Ni siku nyingine tena, siku ya tarehe 2 ya mwezi wa 11 mwaka 2018. Mwaka ndo hivyo tena unayoyoma, tumebakiza miezi miwili tu tukamilishe na tuingie katika mwaka mpya, lakini miezi miwili ni mingi. Tumshukuru Mungu kwa kuwa bado tuko hapa na tunaendelea kurepresent kama kawaida. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, karibu sana katika The Blackchair Show ambayo inakujia kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kama ya leo hapa hapa SNS. Kumbuka The Blackchair inakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. Nikukumbushe tu kwamba ukitaka kuwa na account ya DCB hauna haja ya kwenda benki kwa sababu wamekurahisishia kabisa. Piga nyota 150 nyota 85 alama ya reli na moja kwa moja uweze kufungua akaunti yako itakayokuwezesha kuweka akiba, kibubu na mambo mengine. Wiki hii imekuwa na mambo mengi pilika pilika, lakini kubwa zaidi ambayo limetokea siku ya Alhamisi jana ni Wema Sepetu kupanda kizimbani kutokana na video ambayo ilisambaa mtandaoni ikimuonesha akibusiana na mpenzi wake mpya ambaye yeye wakati anamtambulisha alimuelezea kwamba ni future husband. Lakini future husband huyu amemharibia mambo mengi sana Wema Sepetu. Yaani mambo mengi yamebadilika kwa muda mfupi sana baada ya kuwa na huyu jamaa, kwa sababu baada ya zile video kuvuja ndo hivyo tena, unajua tena adhabu zikaanza kutolewa moja baada ya nyingine. Bodi ya filamu ndio ikawa ya kwanza kumkataza kujihusisha na masuala ya filamu. Mbaya zaidi ni kwamba alikuwa ametoka kuzindua filamu yake iitwayo DAD, ambayo ni filamu ya kimataifa ambayo amefanya na mwigizaji wa Ghana aitwaye Von Vicker, movie ambayo ilifanyiwa uzinduzi mkubwa kabisa pale Mlimani City katika siku yake ya kuzaliwa. Lakini adhabu nyingine ni pamoja na chama cha waigizaji wa Kinondoni vile vile na wenyewe wakamfyekelea mbali. Lakini sasa kesi imekuwa kubwa zaidi kwa sababu TCRA nao vile vile wamefungua, wamehusika wakiwakilisha jamhuri, lakini pia serikali yenyewe sasa ikiwa inamshtaki Wema Sepetu kutokana na kosa la kuvujisha hizo video za ngono, video ambazo ziko ndani ya ile sheria ya makosa ya mtandaoni. Kwa hiyo siku ya Alhamisi alifika pale katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu akiwa ameongozana na mama yake pamoja na Petimani. Hakuwa na watu wengi sana kama ilivyokuwa katika kesi iliyopita. Lakini kilichoendelea ni kwamba amepewa dhamana, japokuwa hakuwa ameshikiliwa kama vingine ambavyo inakuwa. Amepewa dhamana ya shilingi milioni 10. Ni dhamana ambayo ina masharti magumu kabisa kutokana na kwamba wanataka waoneshe, watoe mfano kwa watu wengine ambao wanafikiria kufanya kitu ambacho amekifanya Wema Sepetu. Kwa hiyo aliingia pale na kwa mujibu wa vijana wangu wa SNS Chris pamoja na Esco Donald wanasema kwamba alikuwa mnyonge sana kama ambavyo unaona pia hii video, lakini pia mama yake alikataa kabisa kuzungumza na waandishi wa habari.
No, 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 siongei chochote. Siongei chochote.
Kwa hiyo hii ni kesi nyingine tena ndani ya kipindi kifupi kabisa baada ya kuwa amemaliza ile ya kwanza ambayo ilikuwa inahusisha matumizi ya dawa za kulevya, ambapo alipatikana na hatia na kupewa faini ya shilingi milioni 2, na hivyo akawa amelipa faini na kuepuka kifungo. Lakini hii adhabu ambayo ipo katika kosa ambalo amelifanya Wema Sepetu sasa hivi ni kubwa sana. Sheria ya makosa ya mtandao inasema kwamba mtu yeyote ambaye atasambaza video ambazo zinaashiria ngono, maadhabu atakayoipata ni kifungo cha miaka 7 au faini ya shilingi milioni 20. Sometime vinaweza vikawa vyote, ukapigwa faini lakini vile vile ukaenda ukafungwa. Kwa hiyo sasa hivi ndio hivyo. Kwa kweli Wema Sepetu yupo katika hatari kubwa sana ya kesi hii kubwa ambayo kwa kweli najua kwamba mamlaka zina hasira sana kutaka kuonesha kwamba hawa watu maarufu wamezoea kufanya vitu kama hivi. Kwa hiyo tumuoneshe na tuoneshe kwamba hakuna mtu ambaye aliyepo juu ya sheria. Lakini ndio hivyo sasa, mashabiki wake wamekuwa kimya sana kwa sababu wamekuwa disappointed na kile ambacho Wema alikifanya, lakini cha muhimu ni kwamba wanamuombea ili aweze kupata adhabu rahisi ambayo kwa urahisi hapa nauzungumzia ni kupigwa faini ya shilingi milioni 20. Kwa hiyo kesi itaendelea na tutakuwa tukikujuza kila ambacho kitakuwa kinaendelea. Lakini wakati Wema Sepetu anapandishwa kizimbani wiki hii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda aliitisha mkutano na waandishi wa habari na kutangaza kamati maalum ambayo itashughulika na shida za hapa Dar es Salaam, hasa hasa masuala mashoga ambayo kikweli yameonekana kupigwa vita sana hapa jijini Dar es Salaam. Hii ni sehemu ya kile ambacho alikizungumza Paul Makonda.
Sisi kama mkoa tumefikiria tutengeneze kamati. Kamati itakayofanya kazi kubwa nne. Moja itakayodili na kundi lote la mashoga wanaojitangaza na wale ambao hawajitangazi lakini wanajulikana ni mashoga. Kazi yao ya pili ni kushughulika na watu wote wanaoact picha za ngono ndani ya mkoa wetu, ambao tayari kuna nyumba takriban 24 ambazo nimeshapata taarifa zake wanazofanya hizo kazi. Na hawa watu wanaoact picha za ngono wanatumia njia mbili. Moja, wanawachukua wakina dada na kuwanyweshwa aina fulani ya madawa, wanapoteza fahamu, wanaoingiza kwenye zile nyumba, wanawafanyisha wanachowafanyisha kwa kuwarekodi, alafu baadaye wanawachukua wanawatupa sehemu nyingine. Njia ya pili, wako wanaoingia makubaliano ya kufanya hilo tendo na kwa kulipwa pesa, analipwa pesa yake anaondoka. Kwa kundi la pili ambalo nataka kamati yetu shughulika nalo ni kundi ambalo la watu wanao act picha za ngono, wanaotengeneza movie za ngono. Zile movie mnazoziona zinazagaa Kariakoo, kumbe zingine zinatengenezwa hapa hapa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Kundi la tatu ambao nataka washughulike nalo la watu wote wanaojitangaza kwa kupitia njia ya mtandao na kufanya biashara kwa njia ya mtandao. Hili ni kundi kubwa sana ambalo sasa watu wamehamia kwenye simu, wamehamia kwenye Facebook, wamehamia kwenye Instagram, wamehamia kwenye WhatsApp huko. Kwa mfano hapo utaona kuna kundi moja linajiita Pachu Pachu. Ni kundi la kwenye WhatsApp ambalo hilo linafanya biashara ya ngono na series zote, matukio yote ya ngono ukitaka kuyapata unaingia kule. Sasa wanaunganisha watu tu, na nimepata mpaka na namba ya simu ya hilo grupu na huyo dada ambaye ni admin wa hilo grupu anayefanya hiyo biashara. Lakini kundi la mwisho ambalo nataka washughulike nalo ni kundi la watu wanaofanya utapeli kwa njia ya mitandao. Ndugu zangu, haki za binadamu nafahamu, kwa sababu hili jambo nishawahi kuligusa kipindi cha nyuma, nikasikia kelele nyingi, lakini na waziri wao wa habari kipindi kile kwa waziri wa sheria na katiba kwa waziri Mwakyembe nafikiri, na alifanya utafiti mkubwa na tulipambana kweli kweli. Sasa lilipungua, lakini imerudi kwa kasi kubwa. Ndugu zangu wa haki za binadamu na wengine na mataifa mengine ambayo kwa nchi zao wamepokea na kwa accept swala la ushoga, wafahamu na sisi tuna sheria zetu kama taifa, tuna katiba yetu kama taifa, tuna utamaduni wetu kama taifa. Tunapoamua mambo yetu msituingilie. Kama nyinyi mnaona kwamba mashoga ni haki, wachukueni mkakae nao kwenye nchi zenu, kwa sababu wana uwezo wa kuja kwenu akasema Tanzania hatutakiwi au Dar es Salaam hatutakiwi. Kwa hiyo wachukueni mkakae nao kwao kwenu. Lakini kwenye mkoa wetu huu hatuhitaji mashoga. Kwenye mkoa wetu huu hakuna haki ya ushoga, kwa sababu sheria imeweka bayana. Kwenye mkoa wetu huu hatuhitaji momonyoko wa maadili unaokuja kuathiri kizazi kijacho.
Lakini wafahamu kwamba wakati Paul Makonda akiweka msisitizo katika swala hilo, kumekuwepo na unofficial report ambayo imekuwa ikisambazwa mtandaoni na watu, baadhi ya watu, lakini ikiongozwa na rapa mkongwe Dudu Baya ambaye ametaja kupitia akaunti yake ya Instagram orodha ya watu ambao katika media ambao wanahisiwa kujihusisha na vitendo hivyo, kwa sababu sio kitu official na sisi tunazingatia sana maadili na fahamu sheria za habari. Hatuwezi kutaja majina hayo, lakini ni kitu ambacho kiukweli sasa hivi kiko all over huko Instagram. Watu waliotajwa wanaulizwa maswali, wanashambuliwa, kila ambacho wanakiposti watu wanaenda kuwauliza, umeona jamaa amekutaja na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio hivyo tena, Dudu Baya ameamua kujilipua. Hii ni The Blackchair, mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Nikukumbushe kwamba show hii inakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International. So naendelea kukupa dondoo na maelezo konki kabisa kuhusiana na uzuri na faida za kuwa mteja wa DCB Commercial Bank. Na huyu hapa tena, huyu ni mkurugenzi wa biashara wa DCB Bwana James Ngaluko, ambaye leo anatueleza unafuu wa vikundi kuweka akiba katika benki ya DCB.
Tunahudumia vikundi. Vikundi hapa namaanisha vikoba, namaanisha SACCOS, namaanisha clubs and association. Sasa hili eneo linahitaji expertise yake, na kwa kutambua hivi kwenye soko, kwa sababu sehemu kubwa tulikuwa tunaiangalia, sehemu nyingi na mabenki mengi yanakosa hali ya kuwahudumia wateja kwa sababu wateja wana changamoto zake. Tulichoweza kukifanya, tumeweza kuajiri watu maalum wanaoweza kuongea lugha moja pamoja na hawa watu wa vikoba. Hiyo imetuwezesha kuwaelewa vizuri, na sasa hivi product yetu ya vikoba tumeweza kuirekebisha. Tumeweza kuondoa gharama za uendeshaji wa akaunti za watu wa vikoba, na kwa sasa hivi kikundi kinafungua akaunti DCB hakichajiwi. Kikundi kinaoperate akaunti yake DCB haichajiwi makato ya kila mwezi kama ilivyo katika taasisi nyingi za kifedha. Lakini kwa kutambua kwamba hawa watu wanahitajika wagawane fedha zao, wagawane faida mwisho wa mwaka au mwisho wa kipindi fulani, tumewawekea riba. Riba nzuri ambayo akiweka fedha zake mwisho wa siku, wakati pia wanakuja kugawana faida, wanapata na faida kubwa inayotokana na gawio au riba ambayo benki ya DCB tumeweza kuwapatia.
Nikukumbushe unafuu mwingine ni kufungua akaunti yako ya DCB Digital. Unachotakiwa kufanya ni kupiga nyota 150 nyota 85 alama ya reli. Kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na Mikono Speakers International, hii hapa ni The Blackchair. Sasa Victoria Kimani wamfahamu, ni msanii wa nchini Kenya. Amekuja hapa nchini Tanzania kufanya media tour pamoja na mishe zingine. Miongoni mwa interview ambazo amezifanya ni pamoja na Clouds FM. Sasa ile interview bila shaka imezalisha mambo mengi ambayo imemfanya afunguke kupitia akaunti yake ya Instagram, akieleza kukerwa na jinsi ambavyo watu wanamshambulia kwamba hajui Kiswahili. Sasa hapa bila shaka alitafuta mtu ambaye anakijua vizuri, akamwandikia ujumbe huu ambao uko kimapovu. Akasema, napenda sana Tanzania na Afrika Mashariki kwa jumla, lakini nakera sana wakati baadhi ya watu wanadhania kuwa sizungumzi lugha ya Kiswahili kwa kupenda kwangu ama kwa sababu nimekataa kujaribu nijue. Ukweli ni hata wakati ninapoweka bidii na kujaribu kwa kadri yangu, wengi wananicheka kwa matamshi mabovu, wananihukumu na kunipiga mkwara kwa kukosa uzoefu wa Kiswahili wakati wao walizaliwa Uswahilini. Nimejieleza mara kwa mara kwa zaidi ya miaka 6, lakini kwa wengine bado. Naomba niulize, je, mbona hawaulizi wasanii wa USA na sehemu zingine sababu za kukosa kuongea Kiswahili? Ni muziki zao mna enjoy bila maswali. Wengine hupata raha wenzao wanapopata tabu. La kwanza, sijui Kiswahili, napojaribu pia bado ni mbaya, matamshi mabovu na kunifanya bonzo wa kuchekelea. Nishawahi kuja kazini kwako nikikuambia la kusema au kufanya? Uzoefu wako wa kuongea Kiingereza na matamshi yanapokuwa mabovu, sijakukosoa. Kwa kweli mambo kama haya yananifanya nisiwe na nia lugha yoyote ila Kizungu. Unapopenda mziki yangu unaipenda, kama huipendi huipendi, lakini sitaanza ngumbaru ya Swahili sababu yako wewe.
Kwa hiyo unaona Victoria Kimani amekaza, lakini Vicky, miaka 6 bado hujajua hata cha kuombea maji dadangu kweli. Hebu jitahidi bana, maana kuna wazungu kibao wanakuja hapa wanakaa miaka miwili tu wanaanza kukipiga kama maji. Na hisi haujaweka bidii. Hebu weka bidii, nadhani utaenjoy sana. Ukijua Kiswahili bana ni raha yake hapa East Africa, au sio? Lugha kubwa hii inazungumza na watu wengi sana na audience kubwa sana ambayo inakufuata inazungumza Kiswahili. Hii ni The Blackchair kwa udhamini mkubwa kabisa wa DCB Commercial Bank pamoja na MikonoSpeakers International. Nikukumbushe tena, mwakani patakuwa pamechangamka sana kutokana na shughuli ambazo zinaandaliwa na MikonoSpeakers International. Mojawapo ni Tanzania Financial Services Conference Expo 2019. Huu ni mkutano au shughuli inayohusisha masuala ya benki au financial institution, mataasisi zinazojihusisha na masuala ya fedha. Lakini na habari njema sana kwa wanafunzi ambao wangependa kuwa mavolunteer na kupata ujuzi zaidi katika shughuli hiyo. Kuna taarifa hapa ambayo inasema calling for student volunteers, join the biggest fintech event in town and network with key industry players in various sessions including the EA Fintech Night. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya ni kuingia katika website ya www.mikonoexpogroup.com ili kuweza kujiunga na utaratibu huu wa kuvolunteer. Hii Tanzania Financial Service Conference Expo 2019 itafanyika Januari 28 hadi 30 katika ukumbi wa kimataifa wa mikutano wa Julius Nyerere, yani JNICC. Lakini pia nikukumbushe kuna hili ni kongamano ambalo linaitwa East African Microfinance Conference 2019. Hili ni kongamano ambalo litafanyika Januari 30 kwenye ukumbi wa JNICC vile vile jijini Dar es Salaam, ambapo litakutanisha wadau wa masuala ya fedha kujadiliana mustakabali wa sekta hiyo. Pia litaonekana live kupitia channel maarufu kabisa duniani ya CNBC, au sio? Kwa hiyo hayo yote yanasababishwa na MikonoSpeakers International. Tumalizie na habari ya msiba. Tumetoka kumzika mtangazaji mkongwe wa aliyekuwa Radio 1 akaenda Deutsche Welle, Isaac Gamba, lakini pigo jingine tena limetokea si wiki hii, na huu ni msiba wa mzee wetu Samadu Hassan. Huyu ni mzee ambaye mimi nimefanya naye kazi pale Sahara Communication wakati nipo RFA. Alikuwa anafahamika kwa kusimulia habari za kimataifa, lakini vile vile kusoma taarifa za habari. Na mimi katika wakati mmoja, wakati niko RFA, nilikuwa mhariri, nilikuwa naandaa habari na mzee Samadu alikuwa akija pale mapema kabisa, nampa habari yake, anakwenda kusoma Radio Free Africa. Kwa hiyo ni msiba mwingine ambao tumeupata kwa kumpoteza mzee huyu ambaye kiukweli ameitumikia sekta ya habari kwa kipindi kirefu sana, na amefariki ghafla tu. Akizungumza na Mwananchi Digital jana, mdogo wake ambaye anaitwa Latifa Hassan alisema kwamba kaka yake alikuwa akisumbuliwa na kifua kwa zaidi ya wiki moja kabla ya kufikwa na umauti usiku. Hapa namnukuu, anasema Samadu alirudi nyumbani kwake jana jioni akitokea kazini na alikuwa mzima wa afya, japo alikuwa akilalamika kuwa kifua kilikuwa kinamsumbua kwa takriban wiki nzima sasa. Tulikuwa na maongezi naye kwa muda na baadaye tukakaa naye chakula hadi tukamaliza. Akatueleza kifua kinamsumbua, tukamshauri pengine twende hospitali usiku huo kupata matibabu, akasema angeenda kesho. Hata hivyo, anasema alipofika saa 6 kasoro usiku, ghafla hali yake ilianza kubadilika na alianguka chini na kuanza kutokwa na mapovu mdomoni. Hali hiyo, hapa namnukuu tena, hali hiyo ilitufanya tukimbie kwenda kutafuta gari ili kumwaisha hospitali, lakini hadi tumepata gari na kurudi ndani tukakuta tayari ameshafariki. Kwa hiyo hivyo ndivyo ambavyo mzee wetu Samadu Hassan amefariki, nasi basi tunasema Mwenyezi Mungu ailaze roho yake mahali pema peponi. Amen. Nakushukuru sana kwa kuwa nami leo katika The Blackchair. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker, kwa udhamini mkubwa kabisa DCB Commercial Bank pamoja na MikonoSpeakers International. Kwa niaba ya Baby Sky ambaye yupo nyuma ya kamera anasema asante, tukutane tena Jumanne hapa hapa katika The Blackchair. Kwa heri.